Katika mahusiano ya kimapenzi kuna kauli moja maarufu sana watu wengi wanaisema kwamba ukiachwa achika. Na hasa mtu anapokuacha kwa amani inakuwa ni nzuri zaidi. Na wanasema kuachana si ugomvi wala si vita hata siku moja. Vivyo hivyo katika maisha ya kawaida, katika biashara, mtu anapoamua kumaliza biashara na wewe haimaanishi kwamba ndo mjenge uadui. Wasafi wamewekwa kati na jambo ambalo kwa kweli katika hili sidhani kama WCB wanaweza kawa na sehemu ya kutokea, kwa sababu watu tofauti tofauti maarufu, wadau wa muziki, lakini pia na watu mashuhuri katika upande wa burudani wamejaribu kutoa maoni yao na kumtetea Rayvanny kwa nguvu zote. Na katika hili of course Wasafi wana jambo la kujifunza. Nadhani pia wanatakiwa kukaa chini na kuangalia zaidi ni kwa namna gani ili kutopoteza sifa na ukubwa wa recording label yao, basi kuna umuhimu sana kukaa chini na kuangalia haya maneno, kwa sababu yanaenda mbali zaidi na kuwaharibia kabisa karia yao, kuwaharibia kabisa heshima yao ambao wameitengeneza kwa kipindi kirefu sana. Tunafahamu wazi kwamba mara baada ya Rayvanny Vanny Boy kuondoka na kuaga rasmi pale WCB, kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imejitokeza, huku kukiwa na mambo ya sintofahamu za hapa na pale. Sasa watu kibao wakatoa maoni yao kwamba kuna umuhimu wa Rayvanny kama ameaga kwa amani, wamwache tu waondoke. Kwa mfano mtu kama Wakazi alizungumza wazi kabisa, aliposti katika IG yake, lakini pia alitanguliza kutia pia neno kupitia Twitter yake ambako alisema mwacheni msanii aondoke if he wants to leave, ama mwacheni msanii aondoke kama anahitaji kuondoka. Hizo technicalities na fines ni za kukomoana tu, sio sawa. Yes, I'm talking about Wasafi. Akaweka wazi kabisa na akaandika kwa herufi kubwa. Sasa hiyo tweet alikuwa ameiambatanisha na caption ndefu kidogo katika ukurasa wake wa Instagram ambayo anasema infected bills, outrageous exit clauses and anasema unrealistic penalties. Je, kweli hii ndio kuijenga sanaa na tasnia? Akimaanisha kwamba ile nini anasema kwa mfano labda faini ambazo hazina adhabu, ambazo hazina uhalisia, haziendani na mtu, lakini kuondoka kwa vizingiti vya kuwazuia watu kuondoka. Je, hii ni kweli ni njia ya kuijenga na kuikuza sanaa na tasnia yetu? Akasema tuache kujificha nyuma ya mkataba na kuishia kuumiza watu. Rayvanny amewaingizia hela nyingi sana, akimaanisha Wasafi, na kiuhalisia kuna hela zake ambazo hamjamlipa. Basically ametimiza contractual obligations, kwamba katimiza ile sheria za kimkataba na matakwa ya kimkataba. If he wishes to grow elsewhere, nadhani wangempa heshima anayostahili, kwamba anapohisi anataka kukua sehemu nyingine, itakiwa wangempa heshima anayostahili na kuruhusu aondoke bila hizo tunazozisikia. Wasafi ni ya msanii, hivyo hata kama ni biashara, basi inapaswa kuwa biashara ambayo ni pro artist, yani ambayo inatambua thamani na inathamini na kuzingatia maslahi ya msanii, na sio a heartless machinery iliyojiangalia yenyewe tu, kwamba ni mashine ambayo haina moyo kabisa ikijiangalia yenyewe. In fact, hata hizo major labels za nje ambazo sio za wasanii huwa zinafanya contract readjustment, kwamba hata hizo recording label kubwa ambazo tunazifahamu za nje huwa zinafanya kuchanganua ama kubadilishwa kwa mkataba, readjustment, yani kuuisha mkataba. Anasema pindi msanii anapopata mafanikio beyond expectations, 50 Cent ni prime example, kwamba hata hizo lebo za nje ambazo tunafahamu zinamilikiwa na watu ambao si wasanii huwa zina utaratibu pia wa kubadilisha mikataba yao pindi ambapo msanii anapata mafanikio makubwa zaidi ya matarajio yao. Na akasema kabisa 50 Cent ni moja ya mfano mkubwa kabisa na wa wazi. Anasema Rayvanny ameshawaheshimisha sana Wasafi nchini na duniani kwa ujumla. Kwa nyie kugeuka na kumfanyia hivyo sio sawa hata kidogo. Akasema chawa mje na ushabiki na utimu wenu, ila fact ni facts tu.
Na sijawahi kusita kuongea pale ambapo naona msanii anaonewa. In fact, niliandika makala ndefu za siku chache kidogo kuhusiana na Harmonize baada ya kufanya ile interview, ila nikakosa wasaa wa kuitoa. Maybe it is a time now. Sasa moja kati ya watu ambao ni maarufu pia ni watu ambao huwa wanatoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tasnia yetu ya muziki ni Grayson Gideon. Huyu ni mwandaaji lakini pia mwandaaji wa vipindi pale East Africa ambao ni East Africa Radio pamoja na East Africa TV. Yeye alimtagi ndugu wa kazi pamoja na Ibrahim Pinga akasema, mna uhakika hiki kikao kinanihusu? Najiweka pembeni mimi naepusha msongamano. Akaweka akamtagi 20% kwa sababu huyu ameshawahi kunukuliwa kipindi fulani kwamba ana uadui na Wasafi na ndio maana huwa hawasapoti kabisa Wasafi. Sambamba na hilo, mwanadada Mange Kimambi na yeye pia akaja na waraka wake mrefu kidogo ambao ulimgusa pia Diamond Platnumz, na akaweka wazi kabisa kwamba kinachofanyika Wasafi sasa ni kile kile ambacho mimi nashangaa Wasafi walimsema sana Ruge Mutahaba na kwamba ni mnyonyaji, huku akisisitiza kabisa kwamba hafai, anadidimiza vizazi, anadidimiza ubora, anadidimiza na ile sanaa ya wasanii. Lakini kile kile walichokuwa nakilalamikia kwa Ruge ndicho wanachokifanya wao sasa kwa wasanii. Lakini na nyie wasanii, akawageukia wasanii na kuambia kwamba wakati mwingine angalieni sana njaa zenu, muwe makini kusoma mikataba, na kama hamwezi kusoma mikataba ninyi wenyewe, basi tafuteni watu wawasomee na kuwaelewesha mikataba inataka nini, na si kuangukia katika mateso na shida kama hizi ambazo leo hii zinampata Rayvanny. Of course bahati alionayo Rayvanny ni kwamba amepata watu wengi sana wanaomlilia na kumpigania kutokana na kuondoka kwake. By the way, aliondoka kwa amani kabisa na aliondoka akaaga kabisa na video nzuri ambayo kiuhalisia watu wengi walimpongeza kwamba anaondoka kwa amani na amejitahidi kuvumilia mambo mengi. Sasa yeye Rayvanny kwa sasa anashare tu kitu ambacho kinaendelea katika ukurasa wake wa Instagram, ni kutoka katika ile account ya Big Apple Music Awards ambayo inapatikana huko Marekani, ambayo iko ni New York City, Marekani, ambako anasema Rayvanny the best musician, Tanzanian musician dream, na ameweka hivyo, na huku caption inayosomeka ni kwamba Rayvanny has been nominated as the best Tanzanian Actor Awards at a Big Apple Music Awards 2022 Dream Edition International. Support your favorite artist with hashtag Rayvanny underscore Dream Awards, akimaanisha kwamba Rayvanny, ama ikiwa na maana kwamba Rayvanny amechaguliwa ama ni moja kati ya watu ambao wameteuliwa kuwania tuzo za mwanamuziki bora kutoka Tanzania, na katika ile kategori hiyo ambako ni tuzo zinazotolewa na Big Apple Music Awards ya mwaka 2022 na katika Dream Edition International. Anasema unaweza ukamuunga mkono msanii wako pendwa kwa kutumia hashtag hii ambayo inasomeka ni Rayvanny underscore Dream Awards. So hii ni ishara njema kwamba huku bado amekuwa na changamoto kubwa ya kuangalia namna gani anapata uhuru wake, lakini bado pia dunia imezidi kumtizama na kujua ni kitu gani kinaendelea. Wasafi wana jambo la kujifunza au wako sahihi? Acha comment yako hapo nami nitapita moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.